Naitwa Naishiwaki Kalanga Laiza, ni mkazi wa kijiji cha Oltukai. Kama mwenzangu alivyoongea, tumeenda kwa waziri mkuu na bado hatujajibiwa, na tunaona hali ya Manyara Ranch inaendelea kama ilivyo. Kwa hiyo tunaomba waziri mkuu, rais, tunawaomba waje atusikilize, kwa sababu Monduli tumeenda mara nyingi sana hatujasikilizwa. Na unavyotuona wengi hapa akina mama, hatutarudi nyumbani mpaka kieleweke, tupewe hati. Sisi hatuna siasa, hatuna ugomvi, tunaheshimu viongozi wetu wa juu kuanzia rais, waziri mpaka wa chini na wananchi wote. Sisi tunachoomba, tunaomba hati miliki, kwa sababu kinachotushangaza Manyara Ranch ilishapata bodi ya udhamini, lakini bila kutumia sheria, bila mkondo kutumia sheria ilivunjwa. Hatujui imevunjwa na nani. Kwa hiyo tunaomba waziri mkuu, sisi hatuwahitaji wa Monduli, walishatukataa na tumesha ombi letu sasa hivi tunavyoongea hapa iko kwa waziri mkuu sasa hivi na wiki mbili hatujajibiwa. Kwa hiyo tunaomba kwa heshima waziri mkuu hatu hapa, hatutaondoa akina mama, kama ni kufa na njaa wacha tufe.
Anaitwa Melita Mepukori, ni alaigwana ni Wamila, kijiji cha Isilali. Sasa sisi kama kijiji cha Isilali tulishaandika malalamiko yetu, tukapeleka barua hiyo kwa waziri mkuu. Kwa bahati mbaya hatujamkuta waziri mkuu, lakini tulimwachia maagizo yetu katibu wake, na haya majibu bado hatujayapata. Na kwa nia nzuri tu, sisi amani yetu ni kwa amani, sio ya furugu. Maandamano yetu ni maandamano ya amani kudai haki yetu, na tunamshukuru sana waziri mkuu kwa sababu yeye ndiye alituletea hiyo hati, akamkabidhi mkurugenzi katika shule ya Laiboni kwamba mkurugenzi, shikilia hii hati mpaka jamii wakishachagua bodi wakabidhi hati yao. Bodi tumechagua na bodi imeanza kufanya kazi, lakini tunashangaa kwa nini wamefunja ghafla bila hata kushirikisha hata jamii. Kwa hiyo malalamiko yetu ni kwamba tunaomba serikali ngazi ya juu watusikilize, waje watusikilize, maana maandamano yetu ndio hiyo. Na shida ni moja. Shida ya pili tulionayo, hatuna sisi jamii wa Isilali na Oltukai, hatuna shida na shirika la AWF. Ni wafadhili wetu, wameendesha Manyara Ranch kwa miaka mingi, na sisi hatuna shida na AWF. Shida tulionayo ni shida ya kiongozi moja ambayo ni manager wa ranch. Yeye tunasikia kwamba wamefunja bodi kwa kudai kwamba sisi kama jamii tumevamia ranch, lakini hawataji maeneo waliokata wao kama wao. Kuna hizo ekari 510 ambayo tulinunua katika eneo la Telemsi Makuyuni kwa ajili ya kujengea ile machinjio iliyoko Makuyuni. Leo juzi watu wamepita wakakuta imebaki eka 11. Zingine zimepita wapi? Wengine zimepita wapi? Wakati manager yupo ambaye ndio msimamizi wa mipaka ya ranchi. Lingine, kuna ramani mpya ambayo tunasikia na kuna Malaigwanani pamoja na viongozi wamehakikisha. Wameigawa tena Manyara Ranch kwa mara ya pili. Wameigawa mpaka ile shule ambayo liko ndani ya ranchi wameitenga sasa hivi hatujui liko wapi, liko Makuyuni, wakati tukijua kwamba ile shule tulijenga ndani ya Manyara Ranch.
Mimi kwa jina naitwa Saruni Lemomo, ni mkazi wa kijiji cha Isilale. Sisi ndio wenye ardhi, yeye ni msimamizi tu. Maamuzi yote angetoka kwetu kwa lolote litakalofanyika pale. Yeye hataki kutushirikisha kitu chochote. Yeye anachobanana naye ni halmashauri, wale wa halmashauri nao pia, hiyo tunaongea ukweli. Halmashauri pia hawataki hata ushirikiano na sisi hata kidogo. Ni ajabu sasa hivi hivi vikao vinajulikana kwamba kila siku watu wanakaa hapa, DC anasikia, mwenyekiti wa halmashauri anasikia, mkurugenzi anajua na wanajua tatizo ni nini, lakini hawaji kwa wananchi kuwasikiliza. Wanakaa kule maofisini, wanafanya mambo yao kule, maamuzi yao wanafanya huko tu wanavyotaka wenyewe. Sisi mpaka wananchi tukaona kwamba tunanyongwa, sisi tunakandamizwa. Kwa hiyo tunamuomba waziri mkuu atusikilize na atupe majibu kwamba ili eneo kama ni la Isilale na Oltukai, basi hawa wa halmashauri wanaotaka kukalia kwa nguvu waambiwe wakae, wawe jicho tu la kuangalia kama wanavyoangalia ardhi yote. Maana hata hii ambayo sisi tunakalia huko kwenye makazi, jicho ni serikali, jicho la serikali ni wao.
Kwa majina mimi naitwa Runda Kilusu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Oltukai. Sasa tunaomba, tuko hapa kuomba serikali kuu kuanzia mkuu wa mkoa, waziri mkuu ambaye ndo aliturudishia hii ardhi, aje atusikilize ile ardhi aliyoturudishia, Na akaomba halmashauri ikae kama jicho la shamba hili, inufaishe vijiji hivi. Sasa ni kama mali ya halmashauri. Aje atufafanulie. Tunataka tu kujua. Hatuna nia ingine mbaya. Lakini kwenye maamuzi haya hatujahusishwa. Tungeambiwa tu. Na vigezo ambavyo tumeambiwa ndio maana ndio ilivunjwa bodi ambayo imevunjwa juzi. Moja ni kuvamia eneo ile, kuingia na maboma ya Esilalei. Tunasema kama vijiji si kweli. Sio kweli. Zile maboma haziko ndani. Kuna mtaro fulani sisi tunahisi ndio mwisho wa mpaka wa Manyara. Lakini kama haitoshi, leo vijiji hivi vinaonewa, vinatolewa maamuzi ambayo zinaominya wao badala ya kuwanufaisha, kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho ambayo hata kijiji kinaweza kuangalia na ikatoa kama maboma yale yameingia na ikaweza ikashughulikia.
Majina mimi naitwa Rumesha Mburi, mwenyekiti wa kijiji cha Esilalei. Sisi wananchi tunaathirika kwa bodi kuvunjwa, maana ile bodi tumeshaona manufaa yake. Ikiwa leo bodi tunategemea bodi ya halmashauri, hatupati yale manufaa. Kwa mfano kusomesha watoto wa shule, kupata yale madume, na kimsingi malisho, hatupati malisho ikiwa mikononi mwa halmashauri. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu na Waziri Mkuu aliyeturudishia mikononi mwetu atusaidie, maana sisi wananchi ni kama tunanyanyaswa, ni kama hatupati haki.
Amen. Nimezaliwa Esilalei. Kinachotushangaza hapa, waziri mkuu alikuja shule ya msingi Laiboni akatuambia kwamba Esilalei Oldukai, shamba la Manyara Ranch ni la kwenu, kama mnajua kusherekea mkasherekehe. Sasa tunashangaa leo hii tunaambiwa shamba la Manyara Ranch halisomi Esilalei no Oldukai, linasoma halmashauri. Tunaomba waziri mkuu na Samia Suluhu aje hapa atusikilize na atuambie shamba la Manyara Ranch sio la kwenu. Ni nini imebadilisha kuwa sio la Esilalei na Oldukai wakati ilikuwa imesoma ni Esilalei na Oldukai?
Kwa majina naitwa Lemia Morani Molel, ni diwani kata ya Esilalei. Tarehe 11 mwezi huu iliitishwa kikao cha baraza la madiwani maalumu kwa ajili ya kwenda kuzungumzia masuala ya Manyara Ranch kuhusiana na bodi. Kilichofanyika pale kwenye baraza la madiwani kuhusiana na swala la Manyara Ranch au bodi, ilivunjwa bodi kwa ajili ya kusemekana kwamba shamba limevamiwa, kuna maboma yameingia kwenye eneo la shamba. Ikaonekana wakasema kwamba kuna ubadhirifu mkubwa inafanyika kwenye shamba. Kwa hiyo mwanasheria wa halmashauri akaambiwa bodi ina muda gani na akaielezea lakini kuna kipengele alisoma akasema, lakini baada ya bodi kuonekana kuna udhaifu lazima bodi ivunjwe, na ndio kilipelekea bodi ikavunjwa. Lakini mimi kwa hili la leo, tukio hili la leo la wananchi, nilisikia saa 5 ya usiku kwamba kuna maandamano ya amani ya wamama yapo porini mpaka sasa, wakidai viongozi au serikali kuja kuwasikiliza.
Ni kwamba hawa wananchi wanachotaka, wanataka wawe na hati, alafu ili waipeleke wapi sasa hiyo hati? Nadhani ndio maana hawakupewa, kwa sababu kama ungeshapewa ina maana hiyo hati uenda ungekuwa umeshaanza kukopea, alafu ikawa ni balaa.
Labda katika complaint zao wao wanachodai kwamba waziri mkuu aliwaahidi kwamba wakishakamilisha hizo taratibu za kuwa na bodi watakabidhiwa hiyo hati, labda wanasimamia hayo maelekezo.
Yaani ndio maana nimekuuliza kwamba bodi, wewe ulishasikia kuna bodi ya kudumu?
Hapana.
Sasa kama bodi sio ya kudumu, ina maana siku ambapo bodi nyingine inatakiwa kuchaguliwa, ina maana ile hati itarudisha tena halmashauri, alafu wachague tena watu wengine.
Labda tafsiri yao kwao bodi ni ofisi, kwamba wakiondoka watu wengine hata wakija nyaraka zinaendelea kuwepo.
Haiwezekani. Kwenye kijiji custodian, msimamizi mkuu Wa vijiji na ardhi, ardhi iko vijijini, lakini anayetoa hati ni nani? Si halmashauri.
Kabisa.
Sasa unawapa nani hiyo hati, alafu hiyo hati inaandikwaje sasa?
Labda tafsiri ya kulirudisha ili
Lakini vile vile hiyo lanchi ni mali ya serikali,
bado haijarudi kwa wananchi.
haijawahi kurudi, haijawahi kurudi na haitarudi. Ile ni mali ya serikali.
Okay, complaint yao ya pili, wao wanadai kuna meneja wa ranchi wana shida naye sana. Yeye amekuwa akiwasumbua, lakini amekuwa akitetewa na halmashauri. Labda hayo malalamiko yaliwahi kufika pia kwako, maana wanadai kwa ngazi ya wilaya mmeshindwa kutatua hadi wakaenda ofisini kwa waziri mkuu pia.
Sasa hiyo tena ni jambo lingine. Hivi ninavyozungumza, huyo manager ashakamatwa na yuko ndani, na kilichowapelekea wote hao kuja na hayo malalamiko sasa hivi, kwa sababu muda huu walikuendelea tu, tumevunja bodi. Mimi kama mkuu wa wilaya ninatajwa kwenye ile bodi kuwa ni mmoja wa watu ambaye anaweza kuvunja ile bodi ikiwa ile bodi haifanyi, haiendani na mwenendo uliokusudiwa. Sasa kwanza mimi nilivunja ile bodi kwa sababu ya kwanza kabisa ni kwamba ya malalamiko ya ubadhirifu wa mali zile za lunch, kwa maana kwamba kulikuwa na ng'ombe kwenye hiyo lunch, kulikuwa na fedha, lakini vile vile wamegawa ardhi kinyume cha matakwa na taratibu zote. Kama nilivyokuambia, ile eneo ni eneo la uhifadhi, lakini wamegawiwa watu, nao baadhi ya watu wamejenga, na kwa kufanya hivyo wamezuia kwenye corridor, wamezuia wanyama kupita, lakini vile vile kuna ng'ombe zimeuzwa hiyo ranch na kadhalika. Sasa baada ya kuvunja baraza la madiwani, kwa kupitia mkurugenzi, aliagizwa mkurugenzi afanye internal auditing kwenye hiyo lunch.
Okay.
Sasa huyo katibu aliandikiwa barua na mkurugenzi takriban sasa ni wiki mbili. Huyo mkurugenzi akawa anakwepa, hapatikani, kimfuata hayupo, hatoi ushirikiano wowote, ambapo ikabidi sasa tumkamate ili kwa namna moja au nyingine tuhakikishe kwamba anawajibika katika kutoa ushirikiano kwa wakaguzi wa mali hizo za ranch. Kwa hiyo kama malalamiko hayo wanayo kuhusiana na huyo katibu wao na yapo, basi ukweli utajulikana.
Okay.
Na mimi na miezi karibu 7 tu sasa hivi, na siwezi kujua huko nyuma ilikuwaje, lakini ni kwamba hayo malalamiko wanayoyazungumza wao, mimi nimeanza kuyasikia sasa hivi, lakini si baraza la madiwani ni moja ya watu ambao ni moja ya chombo ambacho kimelalamika juu ya mwenendo mbaya wa bodi hiyo ambayo ilikuwa na jinsi ambavyo ilikuwa inafanya.
Labda hivi sasa kuna bodi ambayo tayari imeundwa, na kama imeundwa wameshirikishwa hawa wananchi kwenye kuvunjwa na kuundwa kwa bodi hiyo mpya?
Kwanza katiba, mimi nashangaa kwamba katiba ile wanayo wao wenyewe, lakini hawajui utaratibu wake. Ile katiba haizungumzi juu ya kushirikisha kama bodi inatakiwa kuvunjwa, kwa sababu moja ya kama kuna tuhuma zozote ambazo zipo pale, moja wa watuhumiwa ni wenye viti wa vijiji vyote vinavyozunguka, kwa sababu ni board members kwenye hiyo board. Kwa hiyo hawawezi kushirikishwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu na wenyewe ni moja, viongozi wao ni moja ya watuhumiwa katika mwenendo mbovu wa hiyo bodi. Moja ya sababu ya kuvunja hiyo bodi ni kwamba waliamua kutoa katiba kwa mujibu wa maelekezo yao binafsi bila kufuata maelekezo ya baraza la madiwani.
Wataalamu wa serikali ambao wanapata mishahara kwa kodi zao hawa wananchi waliwahi kutoka na kwenda kuwaelimisha wananchi hawa juu ya hayo maelezo mazuri unayotupatia hivi sasa
Kwa mujibu wa maelezo yao, kila walikienda kuwaeleza walikuwa wanawaambia kwamba ile ni mali yao, hawahusiki. Kwa mujibu wa maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa
inayotolewa na wataalamu?
na wataalamu. Ndio niliyevunja bodi ni mimi, sio halmashauri.
Ndiyo. Kwa nini hawakutaji sana wewe moja kwa moja? Wao shida yao ni huyu meneja wa ranch.
Kwa sababu ya uelewa na kwa sababu meneja wa ranchi ndio ambaye ni mtendaji mkuu ambaye kila siku ndio anayehusika na shughuli zote za ranchi. Kwa hiyo ndio wanayemuona kila siku, na nadhani wanamtaja kwa maana ya kwamba amevunja, kwamba amepelekea, yani mambo aliyokuwa anayafanya yamepelekea bodi ile kuvunja. Kwa hiyo mimi ninavyowaelewa, wanawaelewa kwa maana wanamlaumu kwamba yeye ndiye aliyepelekea hiyo bodi kuvunjwa kwa sababu ya usimamizi wake. Mimi ndivyo ninavyowaelewa hao watu.
Na mimi napata picha hiyo.
Sasa sijui uelewa tunapishana.
Mwisho kabisa, hofu yao kubwa ni kwamba kuna manufaa ambayo walikuwa wanayaona kutokana na ile bodi ambayo imevunjwa, ikiwemo kutengenezewa hayo majosho ya kunyweshea mifugo na kuogea mifugo, lakini pia watoto wao kusomeshwa na bodi hiyo. Sasa unawaondoa hofu vipi kwamba hizo huduma zitaendelea kwa jamii hiyo?
Huduma zitaendelea kama kawaida. Sasa nia ni kuweka jambo hili vizuri. Kwanza tufanye auditing, ambapo tujue kila kitu kimekaa sawa, mapungufu yako wapi, kama kuna mtu ambaye hakufuata taratibu achukuliwe hatua. Baada ya hapo shughuli zote zitaendelea kama kawaida na taratibu zote zitaendelea kama kawaida, lakini kwa usimamizi wa baraza la madiwani, kwa maana ya mwenyekiti wa halmashauri akiongoza baraza, lakini kwa maana ya mkurugenzi mkuu ndiye ambaye atakuwa msimamizi wa hizo shughuli, na fedha zote na mali zote zitasimamiwa na halmashauri ya wilaya ya Monduli.
Hawa wananchi watambue nini sasa hapa? Yaani kilichotafsiriwa ni nini wakati waziri mkuu anakuja na kuzungumza nao, waelewe ni kipi? Maana hapo ameshaeleza kwamba hawajawahi kupewa eneo hili.
Waelewe kwamba kukabidhiwa ile hati, kwanza ile hati haijaandikwa majina ya vijiji, imeandikwa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwa sababu ile hati mimi ninayo, imeandikwa halmashauri ya wilaya ya Monduli, haijaandikwa majina ya vijiji.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo watambue kwamba halmashauri ipo kwa niaba yao wao wenyewe, inasimamia na kujua mahitaji ya vile vijiji, na kwa kupitia baraza la madiwani wao watanufaika uwepo wa ile ranch katika yale maeneo.
Lakini sio kwamba wao ndo wamekabidhiwa.